Mimi naitwa Dr. Noorali Jiwaji, ni mwanafizikia mtaalamu wa astronomia Tanzania, na kazi kubwa moja ambayo tunafanya ni kueneza hizi habari za matukio ya angani ili watu waweze kufaidi na kuelewa dunia, anga yetu na ulimwengu wetu kiujumla. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna tukio moja kesho Jumapili tarehe 21 Juni la kupatwa kwa jua. Na hapa Tanzania tutaona pia jua likiwa limepatwa. Na tukio lenyewe ni kama lile la kipete la mwaka 2016 ambako tuliona watu wa sehemu za kusini mwa Tanzania waliona jua likiwa katika umbo la kipete vile. Lakini safari hii hiyo sehemu hiyo ambako jua litaonekana kipete ni kaskazini mwetu, kaskazini mwa Afrika, inapitia Ethiopia na sehemu za kati mwa Afrika kati. Kwa hiyo kesho sisi hapa tutakachoona ni jua limepatwa kiasi. Yaani kiasi cha asilimia 50 ya jua tunategemea kwamba litafunikwa na mwezi. Na tukio lenyewe linaanza alfajiri baada tu ya jua kuchomoza. Saa jua linachomoza saa 12:35 hivi, lakini mara tu jua likichomoza, na sehemu zingine Tanzania jua linachomoza linachelewa kuchomoza, lakini kuanzia saa 12:45 hivi jua litaanza kupatwa, ambayo inamaanisha kwamba ncha moja ya ukingo mmoja wa jua litaanza kumegwa na mwezi. Kwa itaendelea hiyo hadi kiasi kikubwa zaidi ni saa 2 kasoro robo, ambapo asilimia 50 hivi tunategemea kwamba itakuwa imefunikwa, na baada ya hapo jua linaanza kutoweka, kuonekana tena, mwezi unaanza kutoweka. Kwa hiyo jua kupatwa itamalizika kupatwa saa 3 kasoro dakika 10. Kwa hiyo wakati wote kuanzia alfajiri hiyo hadi saa 3 kasoro dakika 10 utaweza kushuhudia jua likiwa limepatwa.
Unaposema jua kupatwa, ni mambo gani yanatokea hadi tunasema sasa jua limepatwa?
Jua likipatwa, mimi nimesema mwezi unafunika jua. Sasa kitu kinachotokea ni kwamba katika mzunguko wa mwezi kuizunguka dunia mara moja moja, sio kila mara, kila mwezi unazunguka dunia, lakini mara moja moja unakuja katika mstari mnyofu kabisa kutoka kwetu hadi kwenye jua. Kwa hiyo mwezi unakuwa kati ya dunia na mwezi, dunia na jua, ila unakuwa katika mstari mnyofu. Kwa hiyo sasa mwanga wa jua unazuiliwa kufikia kwenye dunia. Kwa hiyo ni kama kivuli cha mwezi kinatuangukia sisi. Sasa sisi tunachoona sasa ni tukiwa kwenye kivuli cha mwezi. Kwa hiyo ndio maana tunasema jua limepatwa. Ni mwezi umekuja mbele ya sura ya jua.
Na labda sehemu gani nyingine Tanzania wanaweza kushuhudia hili swala vizuri kulingana na jiografia ilivyo?
Tukio hili wataona watu wote Tanzania, kuanzia kaskazini, kusini, sehemu za kaskazini wataona sehemu kubwa kidogo zaidi, kama asilimia 60 itafunikwa. Watu wa kusini wataona kiasi kama asilimia 30, 20 imefunikwa. Lakini watu wote Tanzania wataweza kushuhudia hili tukio. Tukio hili linaanza kutokea Afrika, linaingia tuseme kuanzia upande wa Ethiopia, inaingia Uarabuni hadi India hadi China na inamalizikia kwenye bahari ya Pacific. Kwa hiyo ni tukio la muda mrefu, ingawa sisi hapa tutaliona kwa hayo masaa mawili tu.